Bado nataka energy kidogo ndio kuingia jameni. Arusha mambo vipi? Ngoja ni deal na hawa. Arusha mambo vipi? Kwani hamjakula? Aya, wacha ni sijui ni deal na hapa ama ni deal na hapa katikati. Sawa? Arusha mambo vipi? Yes, at least nimefurahi sana kwa Arusha jameni, nipigieni makofi kidogo. Pia jipigieni makofi kwa kuwa hapa. I love it. Nimetoka Kenya nikaingia Arusha na sitoki ng'o. Mkipenda mniweke chini ya ulinzi, lakini Kenya sirudi. Hey, ukarimu Arusha ni too much. Kila mtu ni polite. Mpaka pale askari polisi amevaa sare, ako na bunduki, lakini anakuambia naomba kaka usonge. Unaomba na uko na bunduki, unaomba. Unaomba na bunduki. Hey! Eti kaka, kaka jamani, naomba ningependa. Unapenda. Kenya askari akikwambia naomba ashaomba. Akikwambia nimependa alikuwa ashapenda. Hey, Arusha nimefurahi sana. Yaani warembo, ladies in the house say oh. Yes, huku Kenya kama wewe ni mrembo mdem supu tunakuitanga a girl baby. Sawa sawa? Tuko tayari warembo? If you're sure you are the cutest lady na you have the cutest smile na uko sure when you're a girl baby, give me oh. Now wanaume kuna threshold, kuna viwango vya a girl baby. Number one, a girl baby ni msichana anavaa kiatu namba 6 kwenda chini. Mwanaume angalieni mguu. Angalieni mguu. Hawezi kuwa girl baby na unavaa kiatu namba 8. Angalieni mguu. Ehe, ni a girl baby ama ni mkuu? Kama amevaa kiatu namba 8 9, huyo ndio kiongozi. Sawa? Kama amevaa kiatu namba 8 kwenda juu, mkikunywa yeye ndiye alipe. Hey! Umevaa kiatu namba mpaka mwanaume hawezi ambia wanaume wengine, jameni kujeni muone mrembo wangu. Wanaingia kwa mlango na shamba, buda. Kwani babako ako area? Sawa sawa? Kama you are sure wewe ni a girl baby, say oh. Number 2, a girl baby ni msichana ako na allergy angalau hata moja. Huwezi kuwa unaamuka asubuhi unapiga tu majani. You know? Now, wanaume in the house give me E. No, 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 wanaume nipe E. Wanaume mko kweli ama ni magal baby peke yake? Unapata msichana amevaa kiatu namba 8 na bado ndiye ana complain. Sielewi mbona wanaume hawaniangalii mimi. Nimetengeneza nywele nikaweka vipodozi lakini wanaume hawaniangalii. Waliona mguu namba 8 wakakuondokea. Hey, you are the man in your relationship. Sawa sawa? Na wanaume kama uko sure wewe ni mwanaume bazenga. Kenya, Nairobi tunawaita bazenga ama bazuu. Sawa sawa? Kama uko sure wewe ni bazuu nipe E. Wanaume kama uko sure wewe ni bazenga sema E. Ndugu yangu umesema E na una ndevu hata mmoja. Hata mmoja. Unataka tukuheshimu, unaosha uso kama sufuria mpya na unasema E. Come on. Mwanaume ni ndevu hata kama ni 2 ama 3. Okay, ukiwa na stress unashikanga wapi? Na uko hapa unasema E. Arusha, I'm happy to be here. Nairobi sirudi. Hii kwanza nimeingia nyama wapi mkuu wa mkoa RC Makonda yupo wapi? Ameenda kushughulikia mambo ya kiserikali. Jameni, wanasiasa hawatuliangi. Huyo ndio marketer mko naye number 1. Tulipatana naye ndiye ametulaki ndio kuingia, lakini jamaa sha market Arusha to the fullest. Karibu sana, tumekuwa tukiwangoja kwa muda mrefu. Karibuni Arusha, na tukiwaambia kwamba mkiingia chapati za Arusha zilikuwa zatoka. Huko mna export mpaka chapati. Chapati tamu. Alituambia mpaka tukiingia chapati ndio ilikuwa inatoka. Akatupa plan. Hapa Arusha tumeamua kwamba tukivuka mwaka tunaenda kufunga street ili iwe street ya bia. Arusha, kama Mungu aishi hapa, anaishi wapi? Ni wapi unaenda unapata mkuu wa mkoa amewaandalia pombe ya bure? Niamini kama ni Kenya hakuna mtu angeamini.
Eti sasa governor amekuja hapo amesema, kuanzia sasa, kuanzia kesho tunafunga street mbili ili ziwe street za bia, Wakenya wanywe. Hata kama hiyo pombe iko, Wakenya bado watauliza maswali. Unajua wanasiasa Kenya hawaelewekangi. Nani anakupeanga pombe bure Christmas? Hawa wanatupima, eh? Pombe ya bure Christmas, nani anakupeanga pombe ya bure? Hawa kuna kitu wana test na sisi, si ndio? Hey, halafu nyama ya Arusha, Arusha jipigieni makofi one more time kama. Yeah. Nyama is one of a kind. Nyama ni smooth, nyama ni soft. Yaani nyama unasikia ni kama iko na misamiati, methali ndani. Nyama ni kama imenyambua vitenzi, nyama imenyenyekea. Arusha mmebarikiwa. Nairobi sirudi. Hey, hapa kila mtu before hata, yani ukarimu tu. Nimeona tukiwa pale kwa border control tukiingia, kuna jamaa alikuwa anatafuta msala Mtanzania. Akamwendea afisa wa polisi akamuuliza, namna gani afisa? Afisa akamwambia mzuri. Jamaa akamwambia kwa bahati nzuri naitwa Bakari, nimezaliwa Tanga, na mamangu ni daktari, babangu ni mwanabiashara, kwetu tumezaliwa watatu, mimi ndio wa mwisho. Nikuulize kaka, msala huu wapi? Unajiintroduce before uulize wapi msala. Unajito eti kaka, pole, mpaka akaanza kumuuliza, ningependa kuuliza, je, umekazwa? Akamwambia basi haina noma, enda mbele kidogo alafu pinda kushoto, utapata njia ama nikusindikize. Haki ya Mungu. Kenya hakunanga story kama hiyo, kila mtu ako mbio. Kama ni msala unasikianga, oya huko mkojo wangi. Alafu nasikia mwingine anamwambia si ukojolee mguu ya gari hapo, kwani nini? Anauliza kwani nini? You know? Tanzania I love it. Kila kitu mnafanya lazima mjiintroduce. Hello kaka, mimi naitwa Michi, natoka Kenya, sijaoa, sina kazi, ningependa kuuliza, je, njia ya kwenda Moshi ipi? Mnajiintroduce mpaka kwa ngoma, mpaka msanii anajiintroduce. Harmonize mwenyewe alijiintroduce kwa muziki yake. Baadaye kabla hajaanza akaanza, let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, kijijini Chitoholi, hapa mjini nimezamia. Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa na hajaanza kuimba, introduction first. Kenya hakunanga ujinga kama hiyo, unajiintroduce kama nani? Kwa sababu kila Mkenya ako guilty, ni vile hajashikwa. Hey, yani hapa Tanzania hata ukikosea, sasa kama Harmonize akikosea tunaenda kutafuta wapelelezi wa nini? Si tunaingia tu tunasikiza album. Kako Chitoholi yaka. Hey, Arusha one more time, jipigieni makofi kindly. You look amazing, mnakaa vizuri. Arusha sitoki. Sitoki watoto wa Arusha bana. Katoto kazuri tu kameamka tu hivyo. Unajua Nairobi ndio ukuwe mrembo lazima ukuwe na budget, mascara, lipstick, ni lip balm, lip gloss, weke eyelashes na uongezee wig juu kama roofing. You know, Arusha kama umeamka tu kasichana tu ni karembo tu. Kako tu kameamka ndio kuamka mie na nikasupu tu. Beautiful. Arusha sitoki. Yaani Arusha hapa ni kama Mungu akianza kuumba warembo alifikiria wacha nianzie Arusha, alafu kidogo nitaenda Sinoni baadaye. Hey, Arusha wasichana ni mpaka saa zingine wanaume, do you know mahali wasichana wanatupiga 10 nil? Ni kwa sababu kina dada wanajielewa, wanajijua wenyewe. Wanaume ukiuliza msichana mrembo, je, ungependa mwanaume ungependa mwanaume anakaa vipi? Utasikia kanasema tall, dark and handsome. Kina dada nimedanganya? Si ni kweli? Ulizanga mwanaume, bro unataka mrembo anakaaje? Wow. Nataka kuwe na forehead ya Zuchu. Akuwe na kiuno ya Vera. Akuwe na kierere ya Shilole na roho ya mama ya Yesu. Ndugu yangu, unataka bibi ama unataka cocktail? Wanaume sasa mpaka najiulizanga, Jiulize kama Mungu angetupatia nafasi kila mwanaume ajiumbie mke wake, wanaume tungefanya kazi inakaje? Ndugu yangu, ambiwe ingia pale kajiumbie mke wake uende naye nyumbani. Wanaume wa Arusha, according na vitu mnapenda, najua vitu mngefanya. Wanaume wa Arusha angeumba mwanamke hata asiweke uso, aweki kifua, aweki mikono, ametoka tu kimuuliza Bakari bana, kwani umemumbaje bibi yako? Anakuelewa. Hiyo udongo ya uso kuna mahali niliweka mie. Najua kufurahishi hakika kija, lakini si umtazame akienda. Arusha, I want it. My name is Mitch. Nataka kuintroduce a good artist. Thank you so much. I love you. Asanteni sana.
Kwa hiyo studio wakati naenda na watu ukanitoa, si ndio? Kwa hiyo studio upo kazini, nipo kazini, mnaniharibia kazi, si ndio? Kaka, kuwa makini. Habari wazima. Ladies hi. Ladies hi. Wanaume tuseme wuwu. Alafu mkiitwaga mbwa mnakataaga. Inashangaza sana. Kuna kitu nataka niwaambie wanaume. Nafurahi ya kwamba mimi ni mwanaume mweupe. Nafurahi sana. Kwa sababu hii moja, tuko wachache. Ila naumia kwa sababu tuna changamoto nyingi tunazozipitia kwenye maisha. Ya, nitaeleza. Kuna kipindi nilipata kazi moja ya kupika sehemu, nikaenda na wanangu. Sasa kama mwanaume lazima nionyeshe mimi ni mtu wa kufanya kazi ngumu ngumu. So wakati mwanangu mmoja ameniambia, mwanangu wewe washa moto. Kuna mama akasema hapana. Huyu kijana mtamuumiza bure. Njoo mwone tumenye viazi kwa huku. Naenda kumenya viazi lakini roho inaniambia yani why? Kwani moto mimi siwezi kuwasha? Na speaking of kazi, ilishatokea hata kazi za barabara hizi. Nikajitolea. Walitoa tangazo wakahitaji wanaume wenye nguvu na mimi nikaenda, nguvu ipo. Nilipofika tukapangwa, jamaa alivyoniona kwanza nikaona anabadilisha sura, nikawa sijaelewa. Akatuuliza wote, tangazo mliliona? Tukasema ndio, nilikaa mbele. Akasema basi hamna shida, kukatia hapa kwa white mtafanya kazi ya barabara, white utawagaia maji. Wanaume weupe tunapitia magumu mengi sana. Na kuna kipindi ulitokea msiba, nikasema kama kijana niende kwenye mazishi, si unajua. Sasa wakati tumesimama wakawa wanashusha ule mwili. Kama kijana nikasema niende nikasapoti. Kuna mzee mmoja ananijua. Wakati nimeshika yule mzee akasema, jamani samahani, naomba vijana wanne waongezeke kwa yule kijana mweupe pale. So kuna changamoto na niko nahisi sana. Mimi nimemaliza form 6 sikupata nafasi ya kwenda jeshi. Nawaza huenda waliona picha yangu wakasema, ah, tutaua watoto wa watu. Na nafurahi mdogo wangu mimi alipata nafasi, makofi kwa mdogo wangu jamani. Yeah. Alipata nafasi ya kwenda jeshi, na kabla hajaenda jeshi kipindi tunakuwa tulikuwa tunapigana sana, ngumi sana. Si unajua ukuaji. Lakini toka amerudi kuna muda tunagombana, sio kwamba sitaki kumpiga au labda namuogopa, ila kama kaka kuna ile kuonyesha kwamba nimekuwa, tunaelekezana kwa mdomo. Kuna kipindi tuligombana, hakuniongelesha, akachukua picha zake za jeshi akaweka sebleni, alafu akatoka nje. Mimi nilivyozikuta akili inaniambia utaamua upigane au uache. Nikaona sio poa. So ni kitu kigumu sana. Na tunapitia changamoto nyingi nyingi nyingi, sio kidogo. Na wanasaikolojia wanasema kwamba mwanamke ndio mtu pekee ambaye anafanya kitu ili asifiwe, lakini mwanaume ndio mtu pekee ambaye anasifiwa kwanza ndo afanye. Mwanamke anaweza kaamka asubuhi akajimake up vizuri akapendeza, lengo apite mtaani wenzake mwambie jamani, Jenny like what's kama Rihanna. Very normal. Lakini mwanaume unaweza kumkuta kwambia, ah, mwanangu ukipigaga ile shati lako la blue unang'aa kinyama, unasikia ah, kesho analo. Kesho kutwa analo. Churchill Show amekuja nalo. Asanteni sana, naitwa Sam Comedian.
Churchill Show.
Right now from Dar es Salaam, I'm sure you've seen him on Cheka 2 show ya Koi Koi, mwanafunzi wetu pale Churchill Show. Right about now, put your hands together for Mr. Handsome, Mr. Brown. Show your love for Eliud from Dar es Salaam. Eliud, come over here. Safi.
Pali hapo. Sasa nimefika Arusha nikafikia kwa hawa wadudu. Wadudu wameniachia mtoto wao, wanasema asilale. Alafu ni mzito ukweli, yani kabisa. Wanavyompenda huyu anaitwa Undungu. Jamaa wakina shemeji, njooni mumchukue mtoto wenu nifanye kazi sasa. Yani ni mzito kabisa jamani, makofi kwa mtoto. Wow, hey. Nikasheshe. Chukua, hey. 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 Ndio Mungu anakupa shemeji wa namna. Okay. Habari za jioni. Biblia inasema kabisa alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Sio tu mwanadamu, hata amtegemeaye fundi. Kwa sababu kimikakati mimi na fundi alisema ananishonea nguo ya Waturuki. Lakini joto ninalosikia hii nguo ni satini jamani. Kwa sababu kuna muda inawasha, sijui ni material gani. Ndio hizi nguo ukienda kupikia kuni zikidaka cheche zinatengeneza tutobo tutobo. Ndugu zetu wa Kenya tunawashukuru sana, makofi kwao. Wamekuja wamechangamka sana, na ilikuwa lazima waje wamechangamka kwa sababu juzi juzi si walileta fujo kule. Na sisi hatukutaka kuwatishia. Tumewawekea Diamond hayuko hapa kiroho, kimwili, ila kiroho tumewawekea simba hawa. Kwa hiyo sisi hatutawauliza chochote, mlisemeje wakiziona hizi. Alafu na Kasongo yuko hapa. Niko hapa mimi binafsi nataka kwanza kuwapongeza wakina baba wote. Jamani, makofi kwa kina baba. Na Mungu ametujalia tuna aina sita tu za baba hapa Tanzania. Wa kwanza ni baba yetu wa mbinguni, wa pili ni baba wa taifa, wa tatu ni Baba Levo, wa nne ni baba yako wewe, wa tano baba yangu mimi, wa sita ni baba Kigan. Makofi kwa. Na sasa nimegundua kuwa baba sio kazi rahisi. Unajua mimi niko Dar, alafu sisemi hili jamani, mimi nimetoka Dar. Nashtuka mnasema mbona hatakati? Sio rahisi. Weusi ni kama agano, unahitaji yani kuna muda unajaribu mafuta mpaka mwenyewe unasema hapana, aliyeniumba anajua anakonipeleka. Na huwezi kujua kama we ni mweusi mpaka utakapotembelea nchi zenye weupe. Mimi nilienda Korea. Ile tumeshuka tu airport ni saa Mungu saidia kisiibiwe chochote. Kwa sababu ataanza kuangalia nani yuko tofauti na watu wote hapa. Umewahi chukua mkaa ukautupa kwenye unga? Ndivyo ambavyo mtu mweusi anaonekana katikati la kundi la watu weupe. Jamani, nimesema Korea hamjashangilia. Korea sio Mpanda. Kule ni hashu aha hajushio. Sasa Korea bwana, tulienda kwenye supermarket hizi. Supermarket. Sisi kama Watanzania kawaida yetu, kitu kitaja bei tunaomba kupunguziwa. Jamani, kusema nitolee 5,000 kwa Kikorea. Tulikesha na yule mtu. Kwa sababu ilibidi nizichukue hela nizipange, afu ndo nianze kumuelekeza kwa mafungu. Nikamwambia, madam, you see this man? So you say this is 50,000. Okay, this is 50. Oh, so take 5, put here. Hey, you take 5. I said, no, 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 no. Anyangashio. Nilikuwa na wasifia wakina baba kwamba wakina baba wanastahili pongezi. Na mimi nimepata hela kidogo. Kwa hiyo unajua ukipata hela unaanza kuona kama familia yenu kuna lack of education.
Kwa hiyo unatamani kuwainua kimasomo. Jamani, kusomesha ni kazi. Mdogo wangu anasoma ni ufundi, lakini akipigaga simu wanataka kitu shuleni, roho zinavyolipuka. Ni sababu mzee hadi leo hana pressure. Na kwa kweli tuwa celebrate wakina baba jamani. Kwa mfano unaweza ukapata neema unamsomesha ndugu yako. La bwana, kama unamsomesha mtu at least la mwanafunzi anayesoma SUA. Unajua SUA vitu vyao yani. Unakuta tu mtoto anakupigia simu, kaka kesho shuleni wanataka kabechi. Yani vitu fulani simple. SUA ni chuo cha kilimo, kwa hiyo hata vitu vyake havina gharama. Kwa hiyo somesheni watoto SUA jamani. Ni rahisi. Hiyo hiyo nawaambia nina experience nayo. Na nimetoka Mbeya juzi by the way. Ukikaa da, ukirudi Mbeya unaanza kuona wazazi wamekua. Unamwangalia baba, msa baba, unajua sikukuacha hivi. Kwa sababu da macho yanaona vitu vingi. Na sisi wengine sasa kwa sababu tulichelewa kwenda da, hata kulala hatulali. Yaani unakuta ukilala kuna roho inakwambia Eliud unalala umeimaliza da wewe. Ndio maana hata wanaoshikwa uzururaji da wengi ni wa mikoani, hamjagundua hilo? Kwa sababu roho inauma, unalaleje wewe? Posta kumekaa tu hakuna watu, wamewasha mataa kuko kwenyewe. Wakati sisi hivyo vitu wengine mikoani vilikuwa ni vitu fulani vya kuvikimbilia. Nakumbuka kuna nyumba moja walikuwa wamejipata. Mimi tulichelewa sana. Eti nasema tulichelewa, utafikiri mimi ndo baba. Mzee alichelewa kuwa na hela, kwa hiyo umeme tumeweka ukubwani. Yaani mzee ameweka umeme wakati tayari mimi niko sekondari form 2. Sasa unajua TANESCO akija kuwawekea umeme, cha kwanza wanaanza kuwafundisha jinsi ya kuwasha switch. Ndio nikasema mzee, yani leo ndio nikifikiria ile ilikuwa ni roho mbaya. Alitufukuza, nendeni ndani. Mnasikiliza yanawasaidia nini? Ili ajue peke yake. Ah, wow. Mungu awabariki vijana wangu. Ah, ni upendo huu. Mungekuwa mnafanya hivi tukiwa da, Asma. Umenipa pesa nchi za ugenini. Ah, Mungu akubariki sana. Mwe, mmejueje kama nasomesha? Afu hela zenu za moto mliweka kwenye nini? Ah, wae jamani, mwe Asma, njoo hapa mdogo wangu nimekuona. Ah, asante sana. Ah, jamani. Watoaji nyie. Kapu lenu la kukandia unga lisikauke. Ah, Asma, wow, karibu sana. Jamani, huyu ni Asma, ni mchekeshaji mwenzetu pale Cheka Tu. Eh? Unataka useme kitu? Kazi za watu jamani. Mmezoea kazi hadi unaingilia tu kazi. Ah, njoo wasalimie kidogo sasa. Ah, unachukua maiki. Okay. Ah, chukua maiki haya. Ai. Ndo ni aha.
Sikia, sikia, niite kama vile ndo MC.
Ndo wafanya kazi wenzangu hao. Ndo hao wakisema waite wafanya kazi wenzio ndo hao. Okay. Arusha, are you ready? Light about now.
Eliudi, sema beautiful.
Yeah, hiyo nahitaji hiyo.
Sexy lady.
Maana watu hawakuambiagi na kuambia mimi.
Aya.
Right about now on this beautiful stage, Churchill Show in Tanzania, live in Arusha.
Yes.
Maybe she come by bus or ndege, we don't know.
Subiri sasa, subiri. Subiri, subiri, subiri.
Let me bring to you the beautiful one.
Sasa wadada mnashangilia, mnapiga kelele. Hao unajua wana ushirikiano, walimwacha mwenzao akapigwa. Sasa nyinyi waonyesheni.
Okay, sawa. So right about now, I'm bringing to you the short one, the beautiful one, Asma Jamida.
Piga. Habari. Wazima. Arusha wazima. Ulikuwa unatetewa na wanaume, si ndio?
Yeah.
Wanawake piga kelele. Sasa hivi rais ni nani? Waziri wa ulinzi? Kule bungeni? Mimi? Mama Kegan? Hatari. Hiyo haijirudii. Zamani wanaume kwa kukutana majeshini utasikia saluti. Siku hizi wanawake tukikutana jeshini utasikia kopro.
Hey, nimegonga upande wa mwanamke. Roho za wanawake.
Hatari.
Hey, hi.
Sisi ndo kina mama.
Yes. Nguvu.
Kina mama?
Nguvu.
Ndo hivyo kakaangu Eliud.
No.
Umependeza sana.
Ni kweli una roho ya kinyongo, umesema kweli.
Sina roho ya kinyongo.
Yeah.
Ila aliyetuumiza na aliyekupokonya suti ya njano.
Nimesamehe, nimeachilia. Asma.
Achilia.
Asma.
Sasa subiri.
Una
Hizi nafasi kaka zijuagi mara mbili. Nimefurahi sana kumuona kaka Anthony. Mpiga picha hii niipate. Nisalie kaka, nisalie kaka.
Hey, mana ya amen.
Mpiga picha niipate, nikiikosa.
Hicho ndo kibali cha Esther hicho mama.
Umeipata?
Ndio alifanya hivyo hivyo Esther.
Alipata hivi hivi.
Amina.
Kaka poa.
Umetumia mbinu sana mdada.
Nafurahi sana.
Maana hapo mbele ulikuwa usogei wako huko.
Sana sana. Sana. Niipate mpiga picha. Hii nipate.
Walinzi wa mheshimiwa wako huko.
Natetemeka lakini niipate. Amina. Ah, Instagram watanikoma. Hey.
Azma, naomba nikupokee maiki nifanye kazi ya watu nimelipwa.
Nipokee sawa. Tutagawana.
Haya, asante. Wow. Kachukue kule. Makofi mengi sana kwake. Wakati namaliza nataka nimpongeze sana mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwa namna ambavyo unaiweka Arusha. Imekuwa sasa hivi, zamani kuna sehemu ulikuwa kama hujaenda da unaonekana wakuja. Sasa hivi napo kama hujaja Arusha kuna kitu inaonekana umekosa. Yeah. Na mheshimiwa umetangaza swala la kwamba kunaweza kuwa na maombi ya kuombea watu wasiachane. Baba, naomba hili kama ni sauti ya Mungu lifanyike mwezi usiishi. Na liwe ni la Tanzania nzima. Kuna sehemu inaitwa Mbeya baba, watu wanaachana bila sababu. Yaani mtu anaweza akakuacha kisa umekaza mwendo. Asanteni sana, irudi Samuel.
Ni yeye official MC wa rais wa Kenya. Sawa sawa. Kwa mara nyingine amewahi kuwa na kipindi pale Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Dream Destination. Amewahi perform Dar es Salaam, lakini kwa mara ya kwanza Arusha, Tanzania. Je, mko tayari? Ladies and gentlemen, put your hands together for Chipukeezy.
Watanzania hoye, mko na madharau sana.
Hoi.
Unajua, wacheni niwaambie Michi usiende. Kwa sababu ndio RC Makonda akubali niletwe hapa. Nilimdanganya kwamba ninapendwa sana Arusha. Nikamwambia mimi ni famous Arusha kuliko Eric Omondi. Sasa mkuu wa mkoa ako hapa. Mimi nimeitwa, mnajifanya ni kama hamnioni. Ndugu zangu wa Tanzania, tusije tukaishi hivyo, manake mimi niko kazi. Kwa hivyo naomba nitarudi mjifanye hamjaniona. Kisha akiniita mjifanye munanipenda. Upi assume tu ni Diamond ameingia hapa. Akisema Chipukeezy, wewe assume amesema Chibude, sawa? Sawa. Na tafadhali, manake kwetu mimi natoka mahali panaitwa Mlolongo. I am the only celebrity. Nikiitwa wakisema give it up for Chipukeezy, alafu nakuja stage. Wanaume wanatoa pesa wananirushia. Wanawake wanatoa weave pia wanarusha. So please guys, don't do that to me please. Tafadhali, tafadhali, Mitch, niite tena.
Safi, safi, safi.
Niite tena tafadhali.
Ladies and gentlemen.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Waambie the most handsome comedian.
Sawa, sawa, sawa.
Tafadhali. Tafadhali.
Sawa. Ladies and gentlemen, introducing the official MC wa Rais wa Kenya, the most handsome, the funniest, one of the richest comedians in the 255, 254 and 256 combined. Wapi kelele ya Chipukeezy?
Nyinyi ni waongo sana lakini jipigieni makofi. Nikisema itakuwaje unasema ishakuwa. Itakuwaje? Tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Kama wewe ni Mtanzania na umekaa kando ya Mkenya, chunga mfuko yako my friend. To your own risk. Jipigieni makofi sana kwa kuja hapa kusupport comedy. You don't know. It means so much to us and we appreciate you guys. Wajua wanangu, mimi nimetoka Kenya. Mimi kijana mdogo nimekuja Arusha nikaona mji wa ajabu. Arusha must be the cleanest city in Africa. That I must agree.
Arusha kuzuri, kusafi, alafu pia kuna watoto warembo. Wasichana warembo Arusha, mnataka nini na sisi jameni? Unajua, nimegundua kuna tofauti ya wasichana wa Arusha na wanawake wa Nairobi. Let me warn you. Now this is to Arusha men. Kama wewe ni mwanaume wa Arusha na unapanga kuoa Kenya, wacha. Utakufa vibaya wewe. Wajua wanawake wa Arusha, wa Kenya, they are very nice. They're some of the most beautiful women in Africa, but they are also very honest. They don't love you for who you are. Hawakupendi kwa hii wewe ni nani. Wanakupenda una nini? Una nini kwa mfuko? Na unapata, unaweza ukakuwa sura yako ni mbaya kabisa, lakini una hela. Wale wanadada wanakusifu. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Utapata mzee kama huyu na sura yake. Ndugu yangu ni jokes, usichukulie serious. Si ndio? Hebu simama tu wakuone. Unaona huyu mzee hata nywele yake, kichwa chake hakina nywele. Hana nywele. Lakini unapata jua na pesa, mademu wa Nairobi wanamsifu, wanasema oh my God, akina penda kipara yake. Kwanza akipaka mafuta, alafu avae sharpshooter anakaa sponsor. Bro, kosa pesa, kosa pesa. Hao hao wasichana wanakusengenya, wanaulizana oh my God, sasa Milly nikuulize, kama nywele zinashindwa kuishi na yeye, mimi nda survive aje? Bro, ni jokes, usinifuate hapa nje. Mimi si kama Willy Paul, sijui vita. And they are very dramatic. My ex-girlfriend was a Nairobi chick. Kwanza, unaona vile Diamond ana date ma socialite. Ati Diamond ana date sijui Hamisa, sijui nani. Nairobi usijaribu. Mimi nilijaribu na socialite wa Nairobi. Haiye ya kiliniramba. You know they can kill you with drama. She was so dramatic, so dramatic. She called me one day. Akanipigia simu akaniambia amekufa. Nakwambia nimekufa na hata ujali. Kama uniheshimu siheshimu maiti. Nilifaint. Na do you know wale wahenga wa kale wangekuwa siku za leo, wasichana wa Nairobi wangewadate. Na wanaenda live TikTok the next day kubrag. Oh my God, guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Ule wa chovya chovya, oh my God, si ni mchoyo. But pigeni wa Kenya makofi tafadhali. Arusha kuna ni safe. You guys, kuna security huku. Polisi vile amesema wameshika bunduki. Nairobi kuna siku kulikuwa Nairobi saa 4, kama unaishi mtaa kama Kayole, saa 4 ikifika kama hujaenda nyumbani, kuna mahali kuna guarantee utanyongwa. Lakini sasa na sisi watu wa Nairobi, sisi pia ni masurvivor. Saa 4 ikifika, watu walipangana wakasema saa 4 ikifika, ukipita hiyo mtaa watu wananyongana, anza kulia kama bunduki. Ndio waizi wa kusikia wafikirie kuna watu wanapigana marisasi. So napata mtu anaenda homa kwa hivi, toa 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 toa. Shida ni wale wanaume na wanawake wako na sauti nyororo. Twa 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 twa. Mpaka mwizi anauliza, kwani hiyo ni bunduki gani? Silencer, silencer buda. Hii tuna silence. Nairobi. Wachaga tu. By the way, let me say this because Wachaga hata nyinyi wenyewe mnajijua. Wachaga ndio the only people from Tanzania wanaweza kusurvive Nairobi. And you know why. Hata nyinyi mnajua kwa nini nyinyi. Mnaona hizi simba mnaona hapa? Sometimes huko Nairobi, and I'm sure it happens here. Nairobi simba zinatoka kwa park, zinaanza kuzurura kwa barabara. Wachaga hawaziogopi. Wanapitana tu nazo tu. Sema, simba gani hizi? Huu Abdalla aligeuzwa simba, lala na bibi ya jamaa akageuzwa simba huyu. Alafu pia RC uko wapi? RC, nataka nikuombe. Maanake wajua saa zingine Kenya simba zikitokea hizi, serikali inapeana maagizo. Juu nataka nikuone, ndio usipotoshe hao wa Tanzania. Juu zitatoka Serengeti, watatoka hawa simba. Nairobi vile wanafanya, bro nisaidie simu. Pole pole senior. Ukilipa VIP sasa hizi ndio kazi ulikuwa unafaa unafanya. Haukuwa tu ati uko tu hapa bro. Huh? RC Kenya simba, unajua kama Mwafrika nikiona umbwa na siijui mimi nakimbia. Lakini simba zikitokea, kwa sababu serikali iko na emergency, inatoa advert kwa redio, kwa TV, inasema ukiona simba anarandaranda piga hii simu. Makonda, usifanyie Watanzania hivyo. Usiwape Watanzania simu wapige wakati simba ametokea. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria ninatembea Nairobi, natembea Nairobi kisha nimuone simba. Badala ya kukimbia niseme si niwapigie. So hata sina hiyo namba, so lazima nipigie best yangu. Ni aje Michi? Si unitumie ile namba ya masimba, kuna moja hapa. Simba iko hapa, uko kwa simu. Ukipiga hii simu RC wanasema, wanaongeanga kwanza Kiswahili. For English press 1. For Kiswahili press 2. Hii ni Simba RC. Una press 1. For wild animals press 3. For domestic animals press 4. It's a wild animal, una press 3. For tiger press 6. For elephant press 7. For lions press 8. Una press 8. For big lions utakufa, watakufa vibaya. Fanya hivyo, watakufa vibaya. Juzi mtandaoni kumekuwa na mazungumzo kuhusu mziki wa East Africa. Watu wanasema ati yo kati ya Kenya na Dar es Salaam wagani wakali. Mimi leo hapa nataka niseme bila uoga, lazima sisi kama Afrika tumuheshimu Simba. Niko very serious. Diamond Platnumz is one of the most finest artists I have ever seen. Na nikajiuliza mbona huyu jamaa anatushinda? Diamond kajua apart from kuimba ana mbwembe. Unajua kwanza video zake. Ukiona vile Diamond anafanya video zake, ma vixen tu. Vixen tu. Nataka nikuonyeshe ndugu yangu, naomba nikuombe mke wako kidogo tu. Kidogo tu. Ndarudisha bro. Ndarudisha, ni acting. RC na Churchill wanalea vipaji. Hiki ni kipaji. Wacha nimchukue, wacha nimchukue huyu dada hapa. Wacha nimchukue huyu. Jamani, mashallah, mashallah. Alunzi tulia kidogo. Jamani. Jamani. Si mnipigie makofi hivi ndio mtu upata bibi. So Diamond, there's a way anafanya wadada kwenye music video zake. Yaani kuna simama hapo mama nikuonyeshe. So vile tutafanya tuta dance, atacheza ngoma kisha tu dance, yeah. Nitakupush kisha nikulete hapa alafu tu kiss. Unanielewa? Tuna act, si serious. Ni acting. This is not me and this is not you. Assume mimi ni simba huyu. Chibudi chibude. Chibudi chibude. DJ, hebu nipe kangoma hapo ka Diamond kamoja hapo. Kianga. So umenielewa lakini? DJ, wacha ujinga wewe. Wewe umetumwa na Willy Paul wewe. So, ushaniona? DJ, DJ. DJ, madam focus. Huyu ni simba bwana. Unaweza nikaribia, unaweza nishika. Usiwe na haya, tuna act. Hii kitu si serious. Hii ni comedy hii mwanangu. Njoo nikuonyeshe, unaweza ukanishika. Shika hapa. Unaona? Haya, niangalie kwa macho hivyo eh. Niangalie nikaa unanitaka. Najua unanitaka. Ngoja. But on a serious note, uko na mtu?
Unajua hivi ndio Simba alipata Tanasha. Walipatana kwa music video. So DJ 1 minute. Ngoja. Kwani umeamua aje? Umeanza mpaka kupinduka? Pigieni makofi, pigieni makofi mrembo. Kabla niondoke. Diamond ni Simba. Na nataka niseme hivi nikiondoka. Unajua nyinyi wa Tanzania kitu mnafanya mshinde mtu yoyote East Africa kwa muziki ni uandishi wenu. Nyinyi mnaandika. Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana. Hiyo ni ngoma ya ina sound gospel lakini ni ngoma ya mapenzi. Sijaisikia Mkenya msoft hivyo mimi kwa maisha yangu. Ogafla Vicenti sina merudi Tandale. Sina nauza madale. Hii ni mtu anaimba vile ameauctioniwa. Hata saa zenye nyinyi wa Tanzania umeachana na mpenzi wako, break up song, salamu. Huu ni mtu mmeachana, mumewachana, salamu. Imba na mimi kama unajua. Ulizonitumia zimenifikia, niko salama, hata usijali, nimekusahau. Huyu ni mtu mmewachana. Bro, kwani umeachwa leo unaimba na emotions? Kenya ukiwachwa na mtu, na hii wimbo wa Tanzania mnaijua. Kenya ukiwachwa na mtu, the only song unaweza muimbia ni unakataa kuwa dem yangu, naenda kwa mrogi na kuroga unakufa, na nakujaa kwa mazishi yako, nikula na nikunywe nikucheke ukizikwa. Unaringanga unaringa nini? Na sura mbaya hata kuliko mbuzi. Unadhanianga wewe ni nani? Taka taka, wachana na hiyo takataka.